Taifa. Serikali imekiri kuwapo na changamoto ya uchache wa maghala ya kuhifadhi chakula ambayo inasababisha baadhi ya mazao kushindwa kununuliwa na hivyo wakulima kukosa sehemu ya kuyapeleka. Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, Mhandisi Christopher Chiza amebainisha hayo alipotembelea ghala la chakula lililopo Chang'ombe viwandani jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Joseph Mpangala anaripoti.
Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara umeongezeka kutoka tani zaidi ya milioni 7 na kufika tani milioni 14.3, sawa na ongezeko la asilimia 102 hadi 118, ingawa tathmini inaonyesha kuwa mwaka 2013 na 14 idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa kiwango cha juu zaidi. Mhandisi Chiza anasema kuwa serikali inahitaji kutumia dola za Marekani milioni 50 kwa ajili ya kupanua maghala katika maeneo makuu ya uzalishaji wa mazao ili kuweza kupata sehemu za kuhifadhia.
Lakini bado tunahitaji kupanua uwezo wa kuhifadhi mazao yetu haya. NFRA peke yake ambayo inaweza kuhifadhi tani 200,000, wanataka wapanue waweze kuhifadhi zaidi ya tani laki. Sasa huwezi kununua tani 400,000 unaweka nje, zitanyeshewa. Kwa lazima tujenge maghala. Kwa hiyo tumeanza tena utaratibu mwingine. Serikali iko katika utaratibu wa kujenga silos za kisasa katika maeneo ya kimkakati, maeneo yanayozalisha nafaka kama huko Mbozi, Kigoma, Morogoro, kitisha nafaka. Tunatarajia kutumia dola milioni 50 kama mpango huu tukiukamilisha, kujenga silos katika maeneo ya kimkakati.
Ameongeza kuwa ongezeko la uzalishaji wa chakula unatokana na ongezeko bora la pembejeo kama vile matrekta pamoja na matumizi ya mbolea, ingawa bado katika kilimo cha umwagiliaji kumeonekana kuwa na changamoto katika ongezeko hilo.
Lipo ongezeko dogo la skimu za umwagiliaji ambazo zenyewe zinalimwa mara zaidi ya mara moja. Yaani huwezi kulima tu mara moja alafu kasema nimemaliza. Na ndio maana ya umwagiliaji. Sasa kwenye umwagiliaji hatujapiga hatua kubwa, lakini tumetoka hekta 249,992, ni kama hekta 250,000 mpaka hekta 461,326. Sasa hizi kumbuka, unaweza ukazilima zaidi ya mara moja, mahali pengine mara mbili. Kwa hapo napo angalau tumepata ongezeko kuchangia kuongezeka kwa mazao. Lakini kubwa zaidi ni ongezeko la matumizi ya pembejeo.
Hata hivyo, bado wakulima wameonekana kushindwa kutumia mbegu bora zinazohitajika shambani, ambapo takwimu zinaonyesha idadi ya mbegu zinazotumika kwa mwaka ni mbegu tani 60,000, huku wakulima wakitumia mbegu 31,000, ambapo katika hizo mbegu 10,000 zinaagizwa kutoka katika viwanda nje ya nchi. Joseph Mpangala, Star TV, Dar es Salaam.